Mama kwetu mbili wa porini.
Jamani, naona kama dunia imeniinamia. Huyu mganga ananitaka nini hasa mimi? Anataka kunitoa roho yangu mie kweli? Na mipango tumepanga vizuri, leo hii kawa ananigeukia. Ah, majuto ni mjukuu. Ah, tuone kitakuja kitu gani. Jamani, hii dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Hii ndo dunia, na dunia rangi rangi ile. Mswahili ana lile, anasofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Jamani wangu mama mkwe, mbona mimi hatupatani? Ulishika fimbo ya uchawi fitina, ukachukua nyayo zako kijijini ukichuna, ukafunga mafumbo kwa nyuzi za usumba, waziri wa talaka kwenye baraza la mashetani.
Kijana.
Naam, naam.
Samahani kijana.
Safi. Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam.
Naam.
Harakati.
Alhamdulillah.
Samahani, naomba kuuliza bwana. Na shida ndugu Mpemba.
Ha?
Mpemba. Anaishi wapi hapa?
Na shida kwa Mpemba?
Ndio.
Haya sasa. Kwa utaratibu bwana, kwenye mji wetu ukifika lazima bwana upite kwenye ofisi za kiserikali. Wewe kwa sheha vipi, ushapita?
Mie sijapita kwa sheha. Mie shida yangu nyumbani kwa Mpemba. Sio sheha.
Ah, kwa sababu huyo mtu ulomtaja matatizo yake na wewe kwa sheha hujulikani, yatakuja kukukuta, halafu urudi kwenye ofisi zetu tushindwe kukusaidia hapa kijijini.
Kijana, mie shida yangu Mpemba.
Sasa
Nyingi.
Nikufahamishe au nikusindikize?
Upendavyo wewe.
Ah, kwa kutokana na picha inavyoanza itakuwa kutanoga huko. Sasa mimi nitakufahamisha bwana.
Sawa.
Unanyosha hii njia kama unavyonyosha. Moja kwa moja mbele utakutana na mdanzi mfupi. Unafahamu vizuri? Utasogea mbele kidogo, utapinda kushoto, utakuta banda, kuna banda la ng'ombe upande huko. Hapo tena kama miguu minne tu tena utakutana na mnazi kitambi, ndio hapo hapo. Hapo ukimuuliza hata ng'ombe au kuku ukimuuliza na shida Mpemba, basi majibu unayapata.
Shukrani.
Eh?
Shukrani.
Ah.
Nimekuelewa.
Ah, sawa.
Asante.
Karibu tena.
Asante baba, asante. Asante.
Ah! Mji ushataradadi sasa. Mpemba, kifua lazima ni flash yangu lazima niifute. Majibu lazima maji mapya. Kijiji kitatambua tu Mbeya. Chuma hicho. Ah! Mimi nikakosa cha kusema.
Wewe usiniletee wenda wazimu, nakwambia tena. Umekuja kwangu usiniletee wenda wazimu, naomba utoke. Toka nenda kamalize mambo yako. We kama nani unakuja mimi unanitishia tishia ovyo tu.
Sitoweza kutoka.
Mm.
We kama nani unoniambia mimi nitoke kwenye kiringe hichi? Tambua na kumbuka, hichi kiringe baba yako alikuwa akinisikiliza mimi. We nani unataka nikusikilize wewe? Na wakati baba yako hichi kiringe mimi ndo nilokuwa nikimpa amri na akinitii na kunisikiliza. Wewe unataka kunitisha mimi? Eh? Wewe unataka kunitisha mimi na kuuliza? Isitoshe, haya mambo yote unayoyafanya mimi yote ninayo akilini. Ushanielewa? Baba yako alikuwa akinisikiliza mimi Nalomwambia.
Nisikilize. Nisikilize vizuri. Mimi naona kama unaniletea usiku tu, unaniletea kiza.
Usinitafute undani. Mambo ya babangu mimi yataishia kwamba ya babangu mimi. Mimi ni chogo wa chogoe. Hili chogo hili sijarisi kwa mtu yoyote. Wewe ujiulize hicho kitu. Ujiulize hicho kitu. Mambo ambayo wanakufanyia na babangu mimi, kama alikuwa anakuja nakutii yeye, sio mimi. Mimi huwezi kuja tu kirahisi rahisi mambo ya kipunda punda ukaleta mambo kipunda punda tunameka kuona wewe kama punda tu. Utanitisha kivipi mimi? Kama mikoba, kama kiringe, kama urisi. Hunijui na mimi undani wangu uko vipi? Chunga sana na mimi Tunu.
Hey. Nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Hiyo mikoba kwa mikono yangu nalomwambia ananisikiliza, tunafanya kitu kimoja. Wewe kupoa mikoba tu hii kidogo imekuwa tena unanipanda juu ya kichwa eh? Wewe nani unotufungulia mikoba yetu, unotutolea siri zetu? Kwa nini wewe huna kifua eh? Unataka amri kutoka kwako wewe eh? Imekuwa tena unanitishia amani, imekuwa tena sina raha. Alivyokuwa baba yako, tulivyokuwa tukishirikiana, sijasikia hata siku hii moja kutoa siri. Wewe mtoto mdogo imekuwa tena sasa hivi ushabeba kifua.
Wewe unataka kuonyesha kifua, si ndio? Usitake kunipa dunia ishangae. Unataka nikuonyeshe kifua? Tunu, nitakuangamiza. Unapokwenda unanivunjia heshima, unanitukana. Kwa sababu maisha kwangu mimi usilinganishe na maisha babangu mimi. Nitakuangamiza Tunu. Sawa? Usiniletee mambo ya urithi, mambo ya mikoba. Hayo ni mambo ya zamani, kipindi hicho ambacho uko na babangu mimi. Leo unakuja unaniambia mambo yale, sijui mikoba, sijui urithi. Nakwambia tena Tunu, nitakuangamiza. Usinitishie nyau mimi. Unanitishia nyau?
Nimeamini mrisi huzidi, mrisi huzidi. Wewe nakwambia wewe, na ndio maana tena kwa mikono yake baba yako alichokifanya sisahau, siwezi kuamini macho yangu haya mawili, kwa mkono wake kaweza kuangamiza baba yake Mpemba na mama yake Mpemba. Wewe unataka kufanya kitu gani? Wewe unaweza kuyafanya mikoba hiyo unaiweza? Na ndio maana mimi kataka bora tuitie moto, mtoto utakuwa mbaya sana wewe.
We ubao unaojua leo eh? Ubao unaojua Tunu, toka. Naomba utoke. Toka kwangu sasa hivi.
Nakwambia tena.
Wewe nitakugeuza mende. Toka, toka, toka.
We!
Toka.
Natoka.
Hey.
Natoka. Tena natoka, lakini tambua hichi kijiji hichi wala sitoangamizika mimi peke yangu.
Hey, hey. Hey. Hey.
Lazima na wewe utakwenda. Mimi ninakwenda, lakini kumbe hunijui wewe eh? Kumbe hunifahamu wewe mie.
Na mimi hunijui vizuri eh? Wewe ulichogo ulijui linatokea vipi eh? Hujui lichogo lina nini eh? Ulijui na mimi vizuri eh? Toka. Sasa kama wewe umeshaamua hayo mambo yako unataka kuamua, amua. Nenda kashirikiane na wenzio, lakini hapa kwangu mtadunda. Hukijui kifua changu, sikio ndo nitakuja nitakwambia hichi ndo kifua changu. Si unaniambia mimi sina kifua? Nitakuja kuonesha kifua. Toka kwangu.
Mie ninatoka, lakini wewe, wewe Hey, Utanitambua, tutakufa pamoja, wala sitakufa peke yangu.
Hey. Toka. Toka, toka. Toka, tumezaliwa pacha. Mimi na yetu na nini? Tufe pamoja. Tumefungwa ndole ya kichwa au? Acha kunitishia nyau wewe.
Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Asante. Mpemba yupo?
Sasa hizi?
Nzuri tu. Mpemba yupo?
Yupo mume wangu. Kwema lakini.
Kwema.
Haya, karibu pite.
Asante, mwite. Na shida naye.
Haya, nimwambie anaitwa na nani?
Wewe mwambie anaitwa tu kuna mgeni.
Haya, sawa. Mume wangu, hapo nje kuna mtu anakuita. Kusema la kweli, huyu mtu sijawahi kumuona hapa kijijini.
Mtu gani?
Hata sijui mie, wewe nenda tu mkaonane.
Wa kike wa kiume?
Mwanaume.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Naam.
Kweli. Yaani jinsi ulivyofanana na babako, sura moja copy to right.
Naona nishangaza kwanza.
Usishangae.
Mie sikujui. Halafu cha kushangaza wanaambia ninafanana sura moja na babangu. Wewe babangu wanjua?
Hilo silo liloleta. Isipokuwa baba yako katika uhai wake aliniachia mzigo wake. Na mzigo huo akanambia, mwanangu atakapokuwa utamkabidhi.
Kwa hiyo leo mjo huu nimekuja kuja kukabidhi mzigo huu.
Mzigo gani?
Aka huu ameacha babako.
Huu ni mzigo gani huu?
Wewe utajua. Kwa hiyo sina zaidi. Mimi kwa heri.
Karibu tuingie ndani kwanza.
Kwa heri.
Mbona haya mambo ya sasa yatakazidi kuwa makubwa? Huyu mtu mimi simjui, halafu anaambia kanaachiwa mzigo na babangu.
Kwangu mama mkwe.
Habari za muda huu tena, mbele yako ni mimi Bin Zuberi na hii ni Jamaatul Ihsan Herbal Clinic. Leo tumekuletea dawa maalumu ya Hulwa. Ni mjumuiko wa mimea tiba asili yenye kazi nyingi sana, ikiwemo kuondoa maradhi kwenye mfumo wa via vya uzazi pamoja na tumbo. Pia mjumuiko huo wa mimea husaidia kuongeza hamu na ladha katika chakula cha usiku, huimarisha misuli kwa waliojichua, inatibu bawasili sugu, ngiri aina zote, PID sugu na UTI sugu, uvimbe katika mfumo wa uzazi na mengine mengi. Pia dawa hii ni maalumu kwa kurekebisha mfumo wa homoni kwa watu wote, wanawake na wanaume. Dawa hii imefanyiwa uchunguzi na kusajiliwa na Wizara ya Afya kwa registration number zinazoonekana hapo chini. Kwa ajili ya huduma zetu, Jamaatul Ihsani kwa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Dodoma tupo Area C, Arusha tupo Ngarenaro, Sheli ya Panoni, kwa Dar tupo Mtongani. Wasiliana nasi kwa namba hizo zinazoonekana chini ya video hii. Hulwa ndiyo habari ya mjini. Karibuni.
Kwangu mama mkwe, mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini.
Bitunu, ha, hali yako?
Salama tu.
Safi, upo lakini?
Nipo.
Naona siku hizi sikuoni rafiki yangu.
Nipo.
Bitunu, nina jambo kidogo. Nataka unisikilize vizuri hili jambo. Leo nimepishana na mtu.
Mtu gani?
Mbaba mbaba hivi mwembamba. Kavaa kofia kama sijui na duara ile, mwembamba mwembamba hivi. Lakini sasa kanihoji kidogo na mimi nikamdadisi kidogo. Kwenye kumdadisi kwangu akamuulizia Mpemba.
Mpemba? Kaendia wapi?
Hemtulia kwanza, wahaka wa nini? Wahaka wa nini? Wewe ndio maana mimi sipati kitu nikakwambia kwa hatari kama hiyo.
Kaendia wapi?
Kaendia, subiri. Kwanza nataka uniambie yule Mpemba nani yake?
Kwanza mimi sina habari na ujio huo.
Una habari?
Sina habari na ujio. Na kaendia wapi huyo mtu?
Nakwambia kaendia kwa Mpemba. Mmemwelekeza kaenda kwa mpaka kwa Mpemba. Ah. Bitunu. Hapa
Niache kwanza, niache.
Bitunu. Hapa pana jambo na nitajua mimi, nitajua. Mimi ndo Alwatan. Yaani nikakosea umbea. Bitunu anataka kunificha jambo la wazi. Ah, aiseme hata siku moja. Hapa lazima nifanye udadisi na mbinu za kivita ili nijue huku kuna nini. Siwezi kukaa legelege tu hivi. Yule mtu mzima Mpemba. Bitunu mwambia kashtuka.
Mpemba, nasikia hapa Kiamboni kwetu kaja mgeni. Huyo mgeni nani? Na anatokea wapi? Na kaja kufanya nini? Ataka kujia wewe.
Shikamoo mama mkwe kwanza.
Nijibu haya yangu kwanza. Kaja kufanya nini?
Na kamjia nani? Maana nasikia kakujia wewe, huyo mgeni.
Mama mkwe, mbona sikuelewi?
Hunielewi?
Na aliyekwambia kama hapa kwangu kanguja mgeni ni nani?
Kwa maana hiyo unajifanya mimi sioni au sisikii, kiziwi?
Kwa sababu mimi sijampa mtu taarifa kama kwangu kukuja mgeni. Hakuna aliyeniona kama kwangu kukuja mgeni. Leo nijia hapa na moto wa kifua hapa wananiambia kama kwangu kuja mgeni ni nani? Ilikuwaje? Alikuja kuletea taarifa kama kwangu kuna mgeni ni nani?
Mpemba unanitafuta. Mpemba unanitafuta, ninaona sasa hivi. Unakaanga mbuyu unaachia wenye meno watafune. Haya.
Mama mkwe, sikuelewi wewe. Mama mkwe, uko kwangu unafanya nini? Uko kwangu unafanya nini?
Utakijua nitachokifanya.
Kwani una nini lakini? Mama. Mbona ashakuwa makubwa sasa? Na huyu mama mkwe ana kipi kikubwa ambacho kwa chamfanya yeye kwamba kitu hata hajaambiwa yeye akijua? Ushakuwa mtihani.
Bismillah.
Asema we mwanitakia vita we, mi mwenyewe ngangari mwatakani kwangu mi hamujanitisha we. Mie chogo wa chogole we, kwangu mimi vita ni kali, hamwezi angamiza kwangu. Nyote nawaona huko muliko, kwangu hamujafika nshawajua. Mimi mtu hatari we, nasema kwangu mimi ni chogo wa chogole we, kwangu nilikotoka we ni kisiki kikali. Karibu. We nani na mbona umekuja hivyo kwa kunyatia nyatia?
Hapana, si muda mrefu utanijua.
Sawa, na mimi ndo nataka nikujue kwa sababu nimekuuliza. Hii kweli ni sehemu ya matibabu na ndio maana nikakukaribisha. Nataka nikujue kwanza, alafu nijue ujio wako.
Ala, mji wangu, ile siri ambayo imefichika muda mrefu sana, leo hii nimekuja kuifichua.
Siri? Siri ipi?
Na siri ya damu.
Hebu niweke wazi. Siri ya damu? Siri ya damu ina nini? Na inanihusu nini? We ni kama nani na unajua nini?
Ala, kamuulize baba yako. Mambo yote ninayafahamu, hakuna moja ambalo sifahamu. Na hivi sasa hivi nimesimama kidete ili niwafichue, na hakuna hata mmoja ambaye atanishinda.
Nataka kuyajua mengi kuhusu wewe, lakini mbona kama unaniwekea vikwazo? Na si kama unanitisha, lakini napaswa nijue.
Nakwambiaje, baada ya muda mfupi utayajua. Sawa? Hakuna kunitisha na hakuna ataweza. Moja, nimesimama kidete, lazima niyafichue. Asante sana.
Mimi Chogo wa Chogole hajawahi kushindwa. Hamwezi kuniletea ngengere zozote katika nyumba yangu na utawala wangu. Wewe sikujui nani, nafanya chochote kile, lakini na mimi Chogo wa Chogole nitajua nifanye nini. Hamwezi kuniwekea vitisho kama namna hiyo.
Kwenye amani, lakini wewe hutaki apate amani asilani. Oh, oh, kwangu mama mkwe.
Jamani wangu mama mkwe, mbona mimi hatupatani?